Ujumbe wetu leo unasema farijiana na wenzako. Mungu anapenda tufarijiane, anapenda tujengane sisi kwa sisi. Sio lazima uwe tajiri au mtu maarufu ndio kwamba unaweza kuwainua wengine. Hapana. Hapo hapo ulipo kuna watu wanakuona umefanikiwa na unaweza kuwatia moyo. Nimeshakutana na watu wakiniambia wanapenda kuwa kama mimi. Nilijua kiuhalisia hawakosei. Wanamaanisha kwa sababu kuna hatua wameiona mimi nimepiga au ambayo bado hao hawajafikia. Pengine mimi naiona ndogo, lakini wao bado hawajaifikia. Paulo anawaambia Wathesalonike, ukisoma ile sura ya 5 mstari wa 11 anasema farijianeni na mjengane ninyi kwa ninyi. Kwa hiyo ndugu, usipende kukaa peke yako, kaa sehemu yenye watu ambao wanaweza kwa kufariji au pata nafasi na wewe kufariji wengine. Kwa mfano wewe unafanya kazi kama nesi, unazifahamu changamoto za manesi wenzio. Kwa hiyo Mungu akikupa nafasi ya kuwafariji, farijianeni ninyi kwa ninyi, itumie vizuri. Wakulima wanafahamu changamoto wanazopitia. Hawezi akatokea nesi awafariji wakulima. Kondoo anafahamu changamoto anazokutana nazo kondoo. Simba hawezi kufahamu changamoto anazokutana nazo kondoo. Kwa hiyo mchungaji anafahamu changamoto anazokutana nazo. Kwa hiyo kama mchungaji anaweza kufariji watu ambao anafahamu changamoto zao. Kwa hiyo mtu kama kwenye mabasi, dereva na makonda, wao wanafahamu changamoto za barabarani kuliko mkulima. Kwa hiyo usisubiri mwalimu aje akutie moyo. Tianeni moyo nyinyi wenyewe kwa wenyewe. Hata maskini kwa maskini mnaweza kutiana moyo, mnaweza kufarijiana kwamba tutatoka siku moja tutakuwa mabilionea. Unaweza kuwa sio kiongozi wala una utajiri wa pesa, lakini inawezekana Mungu amekupa neno la kuwafaa wengine. Pengine ndoa yako inayumba, lakini hiyo haijalishi, bado unaweza kuwa na neno la kuwaimarisha watu wengine kwenye ndoa wakasonga mbele. Kwa neno lako kuna mtu anaweza kuendelea na kazi. Pengine kuna mtu Mungu anataka kutumia kinywa chako kumsaidia mtu mmoja ndoa yake ipone, uchumi wake uimarike. Mungu anaweza kutumia kinywa chako kurejesha matumaini ya mtu aliyekata tamaa, anataka kuacha kazi, anataka kuachika, anataka kujiua. Unaweza kumshauri mtu ukashangaa ndio umebadili kabisa mwelekeo wa maisha yake. Maandiko yanasema maneno yetu yajae munyu, yani yalete afya na ya matumaini kwa watu wengine. Watu wanaokusikia hakikisha wanafarijika, wanajengeka. Sio kazi yako wewe kuvunja watu moyo, no. Sio kazi yako kukatisha watu tamaa, sio kazi yako kufarakanisha watu. Mwambie Mungu akupe neno la kuwafaa watu walioumizwa, neno ambalo litakuwa maji kwa wenye kiu, neno ambalo litakuwa ni faraja kwa walioumizwa. Roho wa Mungu akiwa juu yako unaganga mioyo iliyoumia. Farijianeni, jifunze kuwa na maneno yenye faraja, maneno yenye uzima, maneno yenye nguvu. Hata mimi nafurahi naposikia watu wanatiwa moyo na huduma yangu, wanatiwa moyo na maneno yangu. Hata mkikaa maskini watupu, narudia tena, farijianeni kwamba tutamiliki ndege siku moja. Unakumbuka wakoma walifarijiana, tuchukue ni maamuzi, wakaondoka. Mungu akasikia mazungumzo yao, akawasikizisha maaskari wale wanajeshi, wakasikia kama kuna vifaru vya vita vinakuja, kumbe maskini miguu ya wakoma. Kwa hiyo Mungu atabariki mawazo yako ukiwa ni mtu wa faraja. Kuwa kama Barnaba, mwana wa faraja. Maneno ya faraja yanaumba tumaini. Tumaini linaumba imani. Imani inamvuta au inamwalika Mungu kutenda. Kwa hiyo namaliza kusema hivi, haijalishi hali yako, haijalishi uko katika hali ipi unapitia, fariji wenzio. Hata kama wewe ni yani sio kwamba una matumaini saa kiwango hicho hicho, fariji wengine. Inawezekana wewe katika wagonjwa hapo wodini, wewe nawe uko hoi, lakini madam tu unaweza kuongea, basi tumia nafasi hiyo wafariji wengine.